Leo tunakuja kuwaonesha jinsi gani unaweza ukavuna mboga mboga zako, figiri, spinachi na vitu vingine. Watu wengi wamekuwa hawafahamu jinsi ya kuvuna spinach. Kwa hiyo spinach unaivuna vipi? Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunaifanya. Kwanza, cha kwanza katika kuvuna mimea yako jamii ya spinach au figiri kama hii hapa figiri Swiss chard, jinsi ya kuvuna hizi, kwanza unatakiwa uwe na mkasi. Ukishakuwa na mkasi ndio una uwezo wa kuvuna mboga yako na usiweze ukadisturb jani lingine. Kwa mfano, hii ni Swiss chard yangu, ni figiri. Nikitaka kuivuna nitakata hapa na mkasi ambao kwa urahisi zaidi na nakuwa si disturb mmea. Kwa hiyo tunashauri sana watu wajue hizi stage ambazo za kufanya harvest katika uvunaji. Kwa hiyo hapa mboga yangu hii hapa ni Chinese. Jinsi ya kuvuna, navuna vipi? Unatakiwa uangalie jani langu kama hili hapo unavuna, na msiga picha sogea kidogo. Tunaona jani langu hili hapa, navuna vipi? Unatakiwa uwe na mkasi. Jinsi ya kuvuna, unakata hapo, unakuwa ushalivuna jani lako katika hali ambao ni ya ubora zaidi. Kwa hiyo leo tulikuwa tumekuja na kipindi hicho kidogo, jinsi ya kuonesha jinsi gani unaweza ukavuna mboga mboga zako tena kwa wakati ambao ulio ni sahihi na wakati mzuri sana. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo. Asanteni sana.